Mama, unajua kila siku sio Jumamosi, alafu sio kila siku tutauza. Kwa hiyo hiki cha leo kisitukatishe tamaa kabisa.
Kweli mwanangu, na hata hivyo riziki anayetoa ni Mungu. Hata mimi naliamini kuna siku nauza na kuna siku sitouza. Inshallah Mwenyezi Mungu siku yangu ikifika basi nitauza tu.
Shika mjomba.
Marahaba.
Shika bibi.
Marahaba, ujambo?
Mjomba, mama ameshapika chakula, twende tukale.
Mjukuu wangu, mbona unaongea maneno mazito hivi? Hebu tangulia, anakuja.
Anko usichelewe.
Subhanallah. Ni nini hiki? Juma, bado anajirudia tena?
Kajomba tu kale, tangu tupime utani basi kanantania, lakini nimekazoea.
Kwa hiyo wewe siku hizi unataniana na watoto?
Si dini nasema acheni watoto waje kwangu, ufalme wa Bwana upo hapo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, nenda basi ukale hicho chakula.
Nimefunga.
Sikutegemea kabisa na wewe kama ungeshiriki kumlisha mwanangu mchana wa Ramadhani. Nimeumia sana. Hivi, mbona wewe ni mtoto wa Kiislamu? Mambo unayofanya hayampendezi kabisa Mola wako. Hebu mrudie Mola wako basi. Utulie na ndoa yako. Haya, wewe basi ungekuwa ni mtoto wa kiume na mwanangu akawa ni mtoto wa kike, tungesema kwamba nani ungemuoa mke wa pili. Lakini mwanangu ni wa kiume na wewe ni wa kike. Haya, atakuoa wewe ili uwe na waume wawili au? Jibu ni hapana. Basi nakuomba uachane na mwanangu. Juma mwanangu, umejiaibisha sana.
Zawadi, leo naomba ndio iwe mwisho wa mahusiano yetu, kwa maana nimetambua nimemkosea sana muumba wangu. Kwa hiyo
Usijali, hata mimi nimetambua kuwa nimefanya makosa. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuhusishe hayo mahusiano yetu rasmi, lakini nashukuru kama ulimetambua hilo pia.
tumrudie Mungu wetu na tufanye toba ya kweli.
Basi sawa, inshallah.
Mimi nikutakie mchana mwema.
Kwani kuna shida gani? Mbona mnatazamana namna hiyo?
Ndugu yangu, huyu sio rafiki bali ni mnafiki. Anapenda sana kuropoka maneno na kurusharusha maneno.
Jamani, kumbukeni sisi ni ndugu. Tunatakiwa tupendane, wala tusichukiane. Allah hapendi hivyo.
Amina, nishaomba sana msamaha Zawadi, lakini hataki kunielewa. Sasa basi, acha na mimi niende naye hivyo hivyo kama anavyotaka yeye.
Hapana. Kumbukeni sisi ni marafiki. Mimi nilichukua nakiomba kitu hiki kimoja. Turudie tu ile urafiki wetu kama hapo awali. Tafadhali.
Zawadi, naomba nisamehe rafiki yangu, na kama ndo tabia yangu hii ya kuongea, basi nitaiacha. Nitamwomba Mungu anifanyie wepesi inshallah.
Haya, inshallah.
Asante rafiki yangu.
Mashallah, hiko ndo nilichokuwa nakitegemea. Allah hapendi sisi kugombana gombana wala kununiana. Haya, sisi tulikuwa tunaelekea hapo mara moja. Sasa sijui unaelekea wapi?
Mimi naenda kutoka dukani kwa Mangi mara moja.
Haya basi, inshallah tutaonana baadaye.
Haya. Odi. Amina. Toka jamani, muda wa swala huu.
Zawadi.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi hali?
Safi. Ah, muda wa swala.
Hey. Hai, Sara yuko wapi?
Sara nimepita nyumbani kwake sijamwona. Mimi nikajua muda uipo huko.
Atakuwa kishatangulia.
Basi tuondoke.
Kila siku nakuimbia. Mtoto wa kiume uchi ni kati ya magoti na kitovu. Waarabu wenyewe wanakwambia mabaina surati wa rukuba, baina ya magoti na kitovu. Yaani ni bora ungevua hilo shati ukabaki na suruali ikafunika mpaka nani, alafu huku ukavaa ukaishia hapo. Kidogo ikikuwa inapendeza.
Ah, nisamehe sana mama yangu. Na hata hivyo nimefua, kwa hiyo nimekosa hata nguo ya kuvaa. Kwa sababu nipo nyumbani nikaona nivae tu emergency.
Haya basi, siku nyingine jitahidi mwanangu. Ina maana nguo zaidi nani zaidi hujanunua. Unajua leo mwezi unaweza kaandama.
Na mpaka sasa mimi kanzu yangu iko fresh, tunajiandaa na Idi.
Ila jitahidi. Jitahidi sana mwanangu. Jitahidi kufunika kati ya magoti na kitovu.
Unajua mida hii inakaribia.
Mashallah. Mwanangu, hata ukiolewa mume wako hapati tabu. Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, leo mwezi unaweza ukaandama. Kwa kama mwezi utaandama, yule jogoo pamoja na yule bata tutawachinja wale. Wawili watatosha?
Mama tupo wanne tu.
Kuna wageni sikukuu hiyo. Oh.
Mimi mwenyewe sasa nikaenda kula sikukuu nyumbani.
Nimesahau kibijiko.
Uwezi kula?
Mimi naenda kwa mama mkubwa.
Mashaallah. Mwanangu, hata mume atakayekuoa kidogo. Mashaallah. Kwani Sophie yuko wapi? Haya, na wewe ulikuwa wapi?
Nataka msikitini. Mama, unajua kama mwezi umeandama?
Mwezi umeandama? Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo kesho
Mbona umeandama?
Ndio.
Na nilijua katika wakati mgumu anaopitia Sophie ni huu.
haya.
Yaani akili yake yote anaangalia mwezi.
Ndio maana mimi nikasemaje hapo, huyu mtoto kaenda wapi? Huyu kama kaenda kutafuta mwezi.
Anaweza akaona hata wingu limekaa hivi. Yeye akaona mwezi. Ah, njoo ule.
Hebu njooni tufuturu.
Haya, karibu.